Well, kuna taarifa ambayo si nzuri kidogo na naweza sema Tanzania tumepata pigo kubwa sana hasa kwa upande wa afya, kwa sababu kila mmoja huko mtandaoni anaonyesha ni jinsi gani alivyosikitishwa na kifo cha dokta huyu. Hata pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ametoa salamu zake za pole kwenda kwenye familia ya Dr. Mwele. Lakini kwa upande wake Mange Kimambi pia ameonyesha kusikitishwa huku akisema kwamba mama yake amefariki na alikuwa akienda kule, alikuwa ana plani za kwenda kule Geneva kwenda kumsalimu ama kumuona, kwa sababu taarifa zinasema kwamba ama familia iliyothibitisha taarifa hizo inasema kwamba mama huyo alikuwa anasumbuliwa na kansa, kwa hivyo msiba utakuwa Dodoma. Kwa Mange Kimambi alikuwa anataka kwenda huko na hata kabla hajafika amesikia ama amepata taarifa za kifo cha mama yake. Sasa kuna ukinzani, kila mmoja anauliza, je, huyu Mwele Malecela ni mama mzazi wake Mange Kimambi ama ni vipi? Basi majibu yote utayapata hapa hapa. Na je, Dr. Mwele Ntuli ni nani? Basi nitapata kukufahamisha. Mimi ni Mary Joseph, endelea kunifuatilia. Dr. Mwele Ntuli Malecela alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO anayeshughulikia magonjwa yasiyopewa kipaumbele, ndiye ambaye amefariki siku ya jana Alhamisi. Na mmoja wa ndugu wa marehemu William Malecela maarufu kama Lemotu Superbrand ndo amethibitisha taarifa za kifo hiko na kusema kwamba ni kweli amefariki hospitalini Geneva, Switzerland, na alikuwa akisumbuliwa na kansa, hivyo msiba utakuwa Dodoma. Huyu ni mmoja wa ndugu wa marehemu ama mdogo wa marehemu. Lakini pia Dr. Mwele ambaye sasa ni marehemu amewahi kuwa mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR nchini Tanzania. Kwa hiyo huo ndio uwasifu wake kwa ufupi tu. Ni kifo ambacho kila mmoja kimemgusa kwa sababu wengi sana walikuwa wakimfuatilia. Sasa ngoja nianze kukusomea namna ambavyo watu wameguswa, then nitakuja kukupeleka moja kwa moja kwenye ujumbe wa Mange Kimambi. Amesikitishwa kweli na kusema kwamba hana cha kufanya, mama yake amefariki na alikuwa ndo anaondoka kwenda Geneva kwenda kwenda kumuona, na amelalamika kweli. Unafahamu vile ukiondokewa na mtu muhimu katika maisha yako, namna ambavyo kilio kinavyokuwa, ndio hali ambayo yuko nayo Mange Kimambi sasa hivi. Ukija kwa upande huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa salamu zake, ameandika, nimesikitishwa sana na kifo cha Dr. Mwele Malecela, mwana wa Afrika ambaye ameitumikia vyema Tanzania ndani na nje ya mipaka. Pole zangu zimfikie Mzee John Malecela na familia yote wakati huu wa majonzi mazito. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye aliyetoa hizo pole. Lakini ukija kwa upande mwingine huku wengi sana wameripoti. Of course huyu pia ni mtoto wa Waziri Mkuu mstaafu John Malecela, Mwele Ntuli. Kwa hiyo huyu ni mtoto wa waziri huyo John Malecela, hope kila mmoja anamfahamu. Lakini ukija kwa upande mwingine huku Gerson Msigwa naye ameposti pale picha ya Mwele, then akaandika, da lala salama dada Dr. Mwele Ntuli Malecela, mmoja wa wataalam mahiri waliowahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania ni Dr. Mwele Ntuli Malecela. Ni mtu aliyejaa maarifa, aliyejiamini, aliyeshiba utaalam na uzoefu katika masuala ya tafiti za tiba, kiongozi na aliyependa Tanzania. Sikubahatika kufanya kazi naye kwa karibu, lakini sifa zake nilizijua na nilimwona mara nyingi akitekeleza majukumu yake kwa umakini na kitaalam. Pole sana kwa familia na sote tumwombee Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Alafu ukija huku tena Ummy Mwalimu yeye ameandika pale, big boss to the family and the health sector in Tanzania and beyond, Dr. Mwele Ntuli will be fondly remembered for the effort and dedication in combating neglected tropical disease. May her soul rest in peace. Pole nyingi kwa familia ya mzee Malecela. Alafu chini pale akariposti zile salamu za pole kutoka kwa Rais Samia. Ukija kwa upande mwingine huku Mheshimiwa Faustin Ndugulile naye akaja akasema ni majonzi makubwa sana kumpoteza rafiki, dada na mshauri. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Dr. Mwele Malecela. Dr. Mwele alikuwa mtu mcheshi, mkarimu na msaada mkubwa sana kwa watu wengi. Binafsi nilifahamiana kwa karibu na Mwele akiwa NIMR na mimi nikiwa mtendaji ndani ya Wizara ya Afya. Tulishirikiana na kufanya mengi kwa pamoja, ujenzi wa makao makuu ya sasa ya NIMR Dar es Salaam na maabara ya taifa ya mafunzo ya udhibiti ubora wa huduma za maabara ni baadhi ya kazi tulizofanya pamoja. Safari yangu ya kisiasa ina mchango mkubwa sana wa Dr. Mwele. Alikuwa ni Dr. Aliyenishawishi kugombea ubunge mwaka 2010 tulipokutana Johannesburg, Afrika Kusini. Baada ya hapo, Dr. Mwele alichukua jukumu la uratibu wa kampeni yangu ya kwanza ya ubunge 2010. Dr. Mwele alitoa muda wake, magari yake na hata wakati mwingine fedha zake kugharamia kampeni yangu. Kiufupi, Dr. Mwele alishiriki katika hatua ya mchakato wangu wa uchaguzi. Alizijua kata zote za jimbo la Kigamboni wakati huo, kuanzia Pembe Mnazi hadi Chamazi. Mara ya mwisho tulipoonana Geneva, Swiss mwaka 2019, aliniambia kuwa alikuwa katika matibabu. Siku zote Mwele alikuwa ni mtu mwenye furaha na hakutaka ugonjwa umhuzunishe. Siku zote alikuwa na sura ya furaha. Ushuhuda ni hii picha tuliopiga tulipokutana huko Geneva. Pole, pole nyingi sana kwa familia mzee John Samuel Malecela, ndugu jamaa na wote walioguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu aweke roho ya Dr. Mwele Malecela mahali pema peponi. Amen. Kwa hivyo ndivyo taarifa zilivyo, lakini sasa ngoja nikusogeze kwa Mange Kimambi. Yeye ameposti picha akiwa na Dr. Mwele, picha ya pamoja, then akaandika, mama yangu mwenzenu, sina mama tena, nimekuwa yatima sasa. Mama yangu jamani, mama yangu, mama jamani, nilikuwa ndo naondoka na kuja Geneva, mama jamani, ungenisubiri mama yangu, mama. Jamani, mimi sijui nafanyaje mama yangu jamani, ui nakufa my mom jamani, amka Dr. amka.
Rich Star.
Ui jamani. Kwa ukijaribu kufikiria kwa umakini zaidi haya maneno ambayo ameandika Mange Kimambi, unaweza kuona kabisa kwamba ameguswa na msiba huu na anakuambia amekuwa yatima, hana mama. Je, huyu ni mama mzazi wa Mange Kimambi? Watu ambao wanamfahamu vizuri Mange watatueleza. Lakini kwenye comment huku wengi wamekuja kucomment huku, wengine wakisema kwamba si mama yake mzazi, ila tu amekuwa akimheshimu zaidi. Yes, amekuwa akimheshimu na kuwa kama ni family friend na yeye kumchukulia kama ni mama yake. Huyu hapa alicomment akasema, nilimuona umemposti nikajua ndo umefika jamani, poleni. Esha Buheti akasema pole sana. Huyu anasema no, huyu anasema oh, huyu anasema pole sana kipenzi. Pole my love, pole sana. Pole dada wa taifa, Mungu akutie nguvu katika kipindi hiko kigumu. Da, pole sana Mange, nime ya film maumivu yako. Dokta alikuwa mtu poa sana, Mungu awatie nguvu. Huyu mwingine akasema jamani, poleni sana. Huku anasema pole sana dada yetu wa taifa, Mungu akutie nguvu, may her soul rest in peace. Ukija kwa upande mwingine anasema pole sana kipenzi, hakuna msiba unaouma kama kumpoteza mzazi. Kuna watu ni maadui lakini walikuwa wanafanya unafiki kwa kumuogopa mzazi wanafanya unafiki kwa kumuogopa mzazi wako. Ngoja aondoke ndio utajua wanaokupenda na wanaokuchukia. RIP Mama Mange, upumzike kwa amani. Kwa hiyo hapo huyo alivyosema hivyo ndo watu wakafunguka na kumwambia kwamba hapana, huyo sio mama yake mzazi. Ngoja nije huku kwenye hizi comments ambapo watu wamefunguka na kusema kwamba huyo ni mama tu ambaye alikuwa karibu na yeye, wala si mama yake. Wanasema sio mama yake mzazi, ni family friend tu. Marehemu ni dada yake Lemutu, ni mtoto wa waziri mkuu mstaafu Malecela. Huyu hapa akasema kwamba si mama yake mzazi, bali alimheshimu sana Dr. Mwele Ntuli Malecela kama mama yake. Dr. Mwele Ntuli ndiye yule aliyetumbuliwa na Magufuli akiwa mkurugenzi wa NMR, kisha akapewa kazi mashirika makubwa ya kidunia huko Geneva.
Rich Star.
Dr. ni binti wa waziri mkuu mstaafu Mzee Malecela. Kwa hiyo huyu ametoa ufafanuzi huo, lakini tukiachana na yote, Mange Kimambi huu msiba umemgusa mno mno mno. Ndio hivyo jamani, Dr. Mwele ametutoka. Naamini kuna watu ambao wengine walikuwa hawamfahamu, ila kupitia hii taarifa utapata kumfahamu vizuri zaidi. Una mtazamo gani hapo? Lakini pia tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu roho yake iweze kulazwa mahali pema peponi. Pole kwa familia, na neno la faraja ni muhimu zaidi, kwa sababu wote safari yetu ni moja. Leo huyu, kesho kwako. Kwa hiyo kufarijiana ni kitu cha muhimu sana. Lakini kwa Mange Kimambi una lipi pia la kumwambia? Drop comment yako niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikuta.